Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupa. Naam, kama unavyojua exclusive matokeo, Simba wanazidi kufanya mazuri Afrika Kusini kama unavyojua, baada ya kutoka sare na wapinzani wa Yanga, yani kwa goli 1-1. Tunazungumzia timu ya kutoka Botswana Township Rollers na kuweza kutoshana nguvu ya goli 1-1 katika mechi ya kirafiki mnamo siku ya juzi. Leo hii tunavyoongelea hapa ni kwamba Simba asubuhi ya leo imecheza mechi ya kirafiki na timu ya Bidvest Wits ya Afrika ya Kusini na Simba kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Kama kawaida, Simba imezidi kuendeleza rekodi yake ya kupata ushindi kwa timu inazokutana nazo kule Afrika ya Kusini na kufanya kwamba Simba ikae katika mkao mzuri wa kuweza kuwa katika maandalizi mazuri kuelekea katika michuano ya CAF Champions League ambayo sio muda inaikabili timu ya Simba. Na kama unavyojua michuano hii inaanza mapema kabisa mwezi August, na kipimo sahihi ni mechi za kirafiki, na bahati nzuri wanasema Simba inacheza mechi za kimataifa zaidi, yani mechi za kirafiki lakini ambazo ni za kimataifa zaidi, tofauti na wenzao wapinzani wao wa jadi Yanga African ya Dar es Salaam Tanzania, ambayo yenyewe inacheza mechi za kirafiki na timu za mchangani. Lakini wanasema mazoezi ni mazoezi, hutaki kumbeza mtu kwa sababu ya lolote lile. Naam, katika mechi hiyo ya Simba versus Bidvest FC ya Afrika ya Kusini ni kwamba Simba imepata magoli yake matatu kupitia kwa mshambuliaji Meddie Kagere aliyeweza kufunga magoli mawili, yani mnamo dakika ya 11 ya mchezo na dakika ya 33 ya mchezo, huku Clatous Chota Chama akimalizia fungu la magoli mnamo dakika ya 75 ya mchezo. Kwa hiyo tunazungumza kwamba Meddie Kagere kafunga dakika ya 11 na ya 33, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka amepiga goli mnamo dakika ya 75, huku Bidvest Wits ya Afrika Kusini wenyewe wamepata goli mnamo dakika ya 46 tu ya mchezo, yani baada ya kipenga cha mwisho tu cha kuanza kwa mpira dakika ya kwanza kabisa ya mchezo, wao waliweza kupata goli na hivyo kuwafanya Simba wazidi kuwa katika maandalizi mazuri ya kuelekea msimu ujao na kuzidi kuwafurahisha washabiki, na mambo yamezidi kunoga Afrika ya Kusini, kwani Simba imezidi kujikusanyia mashabiki, na taarifa tulizonazo ni kwamba timu nyingi za Afrika ya Kusini zimezidi kuing'ang'ania Simba ili ziweze kufanya nao majaribio, mechi za majaribio hiyo kuifanya kabisa, kwa sababu wanaelewa rekodi ya Simba kwamba ni timu ambayo inajiweza, ni timu ambayo ina
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.